Ya kifo cha hayati JPM, mjadala wenye tija uwe kuifanya Tanzania kuwa dola kubwa kiuchumi Afrika. Ni kama China walivyoumiza vichwa baada ya kifo cha Abtal Mao Zedong, namna gani wawe taifa kubwa duniani. Leo imekuwa. Basi napenda kuchukua fursa hii adhimu kama raia yeyote alivyo na haki ya kutoa maoni yake, kwa sababu lililo moyoni ulimi huiba. Basi hili naliiba kutoka moyoni mwangu kwa kusema kuondoka kwa Abtali JPM kinanikumbusha mwaka 1976 lile jabali la China lilipoanguka. China ikazizima isiamini, nchi ilikufa ganzi. Lilikuwa ni pigo kubwa. Dunia ikapeleka masikio yake China isiamini, lakini kwa mapenzi ya Mungu ikawa. Hakuondoka kapa, aliacha athari kubwa ya falsafa zake zinaenziwa mpaka kesho. Baada ya kifo chake yaliibuka makundi mawili yakafinyana vilivyo, lengo lao likiwa ni kuiendeleza China. Kila upande uliamini njia tofauti. Kila upande, pande mmoja ulihitaji itikadi yake na sera zake zitumiwe ili taifa liende mbali. Waliwaza wakawazua, hakuna aliyembembeleza. Walikaa macho na kudhibiti maadui. Uzalendo uliwakaa wakiwa wamebeba mikoba ya Mao wasipate kuathirika. Hao walikuwa ni wale walioamini sera za kikomunisti za marehemu Mao Zedong dhidi ya kundi la mabepari. Mijadala ikaumana, vyuma vikanoana, lakini lengo la kila upande ni kuiona China imara. Baada ya msuguano huo wakakubaliana cha kufanya. Safari hii hatua hawakusubiri subiri, wakaamua kuweka sera mpya ambazo zitachanganywa, yani zile za kijamaa na zile za kibepari. Hawa walilenga kuifanya China kuwa taifa kubwa duniani, lengo ambalo Mao alikuwa akiliishi. Mabepari walionekana kushinda, kwani ubepari hakikuwa kitu adhimu ndani ya China. Wakachukua baadhi ya sera zile zilizosimamiwa na Mao za kijamaa na zile mpya za kibepari na kuzichanganya ziendeshe taifa lao. Wakahalalisha mixed economy. Hapa hawakutaka mchezo kwa yule aliyelenga kuwaangusha. Mbwa koko mkali wao, adui wa nje na wa ndani alidhibitiwa kama enzi ya Mao Zedong. Wakawa bega kwa bega wakiogopa kucheza ngoma goya. Hiyo ikafahamika kama New Revolution, yani mapinduzi mapya baada ya yale ya Mao Zedong. Wakapitisha sera za mapinduzi makubwa ya kilimo, viwanda na biashara. Pia ile sera ya kuzaa mtoto mmoja ikapitishwa, kwani sera ya kuzaliana ya Mao ilikuwa imekwisha jaza taifa. Tafiti za kiteknolojia zikafanyika kibao na kutumiwa. Biashara zilichanua, lakini kwa usimamizi madhubuti. Sera za elimu zikapitiwa, elimu ya kujitegemea iliboreshwa na sera nyingine kibao. Uchumi wa China ukakua kwa kasi kuliko taifa lolote duniani, yaani 10% kwa mwaka. Uchumi ulifanya marathon. Sasa leo Tanzania tunapita hapa na tayari kuna vitu vingi vinavyozungumzwa ikiwemo kuboresha demokrasia. Sio mbaya, ni wazo zuri, lakini lengo letu kubwa ni nini? Kama ulivyo Mtanzania mwenzangu mzalendo kwa nchi yako, nikiwa mtoa maoni tu kwa taifa langu, naona tunatakiwa kuwa na lengo kubwa zaidi. Tuweke wazi tunataka matokeo gani baada ya muda gani. Sisi kama Tanzania tunaweza kuamua kuwa na lengo la kufanya taifa letu liwe kubwa barani Afrika, tena kitovu cha biashara. Tukishakuwa na lengo hili, tunaamua sasa tunakwendaje, sera zetu ziweje, mipango yetu tunaiwekaje. Mipango yetu iamuliwe na wataalamu wa taifa. Tunaweza kuitisha au kuomba mawazo ya wataalamu mbalimbali, mfano uchumi, yani wanauchumi, wanasayansi, wataalamu wa elimu, yani walimu, wanasheria na wengine. Kila mtu atupe maoni ya kulifanya taifa kuwa kubwa Afrika na kitovu cha uchumi na biashara Afrika. Tuwe na lengo maalum ambalo ni kubwa na kulifanyia kazi. Hakuna mtu aliamini kipindi hicho kama China ingefikia pale baada ya kifo cha Mao, lakini walifika, kwani waliandaa sera na mikakati itakayowapitisha.
Kama mafanikio vile yanaanza na mawazo na mipango, basi nasi tuwaze na tupange. Hapa Afrika kuna nchi nyingi husisitiza demokrasia, lakini kukosekana kwa malengo makubwa yanayoeleweka kumewafanya waendelee kucheza shere na kutofika popote. Ikiwa Tanzania imeweza kuwa taifa la 9 kwa uchumi wa Afrika, leo tuwe na wazo la kuifanya Tanzania kuwa taifa kubwa na kitovu cha biashara, uchumi Afrika. Hili linawezekana. Nawatakia ujenzi mwema wa taifa. Imeandaliwa na Joseph Nyoni Clemens Saa Nyoni na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii kwa ajili ya kupata mengi yahusuyo ukuu wa Mwafrika.
Kimekubalika.
Asante.
Watalipa. Wako watalipa. I'm just trying to say that we've actually agreed for what will come out of that discussions. Barrick, through that understanding, they will be ready to pay. That's why we should go for the negotiations and the discussions until the last solutions. Nimeona nizungumze hivi kwa Kiingereza ili kusudi mjue tulioyazungumza. Baada ya kumuona hivyo nikafurahi. Lakini pia wakasema ni bahati mbaya, wanatubu kwa haya yaliyotokea. Nikamuuliza, wewe jina lako nani? Akasema I'm John. Na mimi nikasema na mimi ni John. Kwa hiyo nafikiri hapa tutaishi kwenye compromise vizuri. Tunategemea when the team is probably going to arrive in Tanzania, your team.
Whenever you need.
Anytime.
Anytime.
Even after 1 week or 2 weeks, they should come and start the discussions complete until we finish everything. Kwa hiyo kwenye wiki moja, wiki mbili, tutakapowahitaji na sisi timu yetu tutakayoiunda waje waingie sasa kwenye full negotiations na tuangalie. Na ametoa mfano, alihusika hivyo hivyo katika wizi uliokuwa unafanyika Papua Guinea. Is it Papua New Guinea? Dominica, sorry. Ambao nako walikuwa wanachimba dhahabu. Viongozi wa kule wakasema wameibiwa. Ikabidi wanaingia kwenye negotiation na kutengeneza mkataba mpya wa win-win situation. Walifanya hivyo pia Saudi Arabia. Saudi Arabia, yes. Nako walikuwa wanazulumiwa, serikali ya kule ikasimama wazi. Share ikawa 50-50%. Saudi Arabia wanapitia 50 na Barrick wakachukua 50. Wanasema yaliyofanyika kule Dominica na yaliyofanyika Saudi Arabia hayana ugumu kufanyika Tanzania. Na ameshangaa kwamba inawezekana wale wengine walikuwa wanawadanganya wale shareholder waliokuwa na ndogo. Na sasa amesema sisi tu communicate na Barrick, sio mtu mwingine. Na mimi nikasema tuta communicate na Barrick kwa sababu wale wengine wala hatuwajui, kwa sababu hata BRELA hawajasajiliwa, ninyi mtajuana huko. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyotokea, na sisi tunafikiri huu ni mwanzo mzuri na tunaenda vizuri, na nipongeze pia zile tume mbili zote.